Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Simulizi Media, karibu tena kwenye taarifa zetu. CleophasMalala ameweza kuibua hisia kali baina ya Wakenya akiwa naye Rais William Ruto katika kaunti ya Baringo siku ya jana. Akizungumza katika maombi ya kanisa kwenye kaunti hiyo ya Baringo, CleophasMalala aliweza kufunguka ya kuwa waliweza kufanya juu chini ili tu kuweza kumletea Ruto kura nyingi katika kura za Agosti 9. Hata hivyo, CleophasMalala aliweza kutoa madai ya kuwa ilhali kaunti ya Kakamega ni eneo kuu la chama cha Azimio la Umoja, waliweza kufaulu kuleta zaidi ya kura milioni 1 kwake Mheshimiwa William Ruto. Hata hivyo, seneta huyo wa zamani wa kaunti ya Kakamega aliweza kufichua makubwa ambayo yaliweza kuibua hisia, akifunguka ya kuwa wabunge wote ambao waliweza kupigwa kura eneo hilo ni part of the state, lakini akaweza kufunguka ya kuwa viongozi wale wa UDA walioweza kukosa nafasi katika serikali ni part of the deep state, akiweza kujijumlisha yeye pia. Yani alifunguka ya kuwa ilhali alianguka katika uchaguzi huo wa Agosti 9 baada ya kushindwa naye Barasa, alifunguka ya kuwa yeye ni part of the deep state ya serikali ya William Ruto. Pia alifunguka ya kuwa kwa sasa hivi ilhali hajapewa nafasi yoyote katika serikali yake William Ruto, ataweza kufanya juu chini ili tu kuweza kutafuta suluhisho la usalama na ukosefu wa chakula kutoka eneo hilo na kuweza kuongea naye William Ruto ili kuweza kuyakuza maisha ya wenyeji wa eneo la kaunti ya Baringo. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kuhusiana na ripoti yake CleophasMalala ya kuweza kuripoti ya kuwa yeye ni part of the deep state yake William Ruto? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tu uweze kushare maoni yako nasi.